Gole kubwa zaidi barani Ulaya jana katika dimba la Air Albania Stadium Tirana huko Albania ilipigwa fainali UEFA Europa Conference League. AS Roma watakatifu kutoka Italy walikutana uso kwa uso na Feyenoord kutoka Uholanzi wa Dutch hawa, mchezo wa kutafuta bingwa kombe hili kwa mara ya kwanza kabisa. AS Roma kupitia Marco Zaniolo alifanikiwa kupata goli na hilo goli moja lilisalia hapo hapo mpaka dakika 90 zilipotamatika. Bwana, ndugu yangu Brain Mpogole, kabla hujaingia uwanjani, bwana Jose Mourinho watu wanasema ni old fashion coach, na yeye pia ni moja kati ya watu ambao mnasema Mourinho tayari mpira ushaanza kumpita, zama zake zishaanza kuondoka. Hili kombe ama taji ambalo amelichukua la UEFA Europa League, Conference League linakuwa taji lake la tano la Ulaya. Ukizungumzia Porto, Inter Milan, Manchester United. Bwana anakuja kuzima zile kauli za watu kwamba huyu ni kocha wa kizamani tena baada ya kuchukua hili kombe, ama bado naamini mpira ushampita Jose Mourinho, anapambana tu.
Nafikiri mimi hoja yangu bado nitasimamia pale pale. Yeah, ni tuheshimu tu alichokifanya of course kwenye maisha ya football, lakini pia ili taji alilochukua, yeah, huwezi kuunderrate of course mashindano makubwa kama haya ya Ulaya. Haya ni mashindano ya tatu baada ya UEFA Champions League, ya pili ni UEFA Europa League, ya tatu ni UEFA Conference League. Na juzi kama nakumbuka kwenye ligi ya kati PL inafika ukomo, United alikuwa amepoteza ile mechi dhidi ya nani? Ya Crystal Palace. Wakati game inaendelea amepigwa, alishuka kidogo nafasi ya chini. Kushuka sasa nafasi ya ngapi? Nafasi ya saba. Maanake mstari ulikuwa unamuonesha anaenda kwenye UEFA Conference League.
Conference League.
Maana West Ham alikuwa anaongoza. Maanake West Ham na Arsenal ndio ambao walikuwa wanaweza kukata tiketi ya kwenda kucheza Europa League.
Europa. Naam.
Bahati mbaya zaidi West Ham kapigwa ile mechi wakati inaendelea. Maanake West Ham automatically anashuka tena nafasi ya saba, United anarudi nafasi ya sita. Sasa kwenye hiyo scenario niliokuwa nakwambia Lissu ni kwamba wengi wanaamini sio hadhi, yani UEFA Conference League ama UEFA Europa League sio hadhi ya timu kubwa katika ushiriki. Liverpool, Madrid, sijui Bayern, Barcelona, wengi tungezitamani hizi timu, PSG tunatamani sana hizi timu zitakuwa competent of course kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya na si kwenye Europa League ama Conference League. Ukiwa bingwa tu of course tutakwambia wewe ni bingwa. Mourinho ameweka history of course, ameweka history na anaingia katika rekodi za baadhi ya makocha ambao wamechukua of course. Giovanni nakumbuka Muitaliano mmoja hivi Lissu Trapattoni ashifanya kitu kama hicho kuchukua karibu mataji makubwa zaidi ya Ulaya. Mourinho amefanya hicho kitu akiwa na FC Porto. Nakumbuka 2002 2003 kachukua pia UEFA Cup akiwa na Porto, UEFA Champions League Inter Milan, UEFA Europa League Manchester United. Kwa umeona hii michuano ya Ulaya alivyoweza kuikusanya. Tukarudi tukazungumzia kitu kimoja kwamba ukienda Serie A Italy hajapata hata nafasi ya kwenda kushiriki UEFA Champions League. Lakini bingwa UEFA Conference League anapata nafasi ya kwenda kucheza UEFA Europa League. Si ndivyo?
Yes.
Kwa hiyo ndio maana nasema tutaendelea kumsifia kwenye engo design kama hiyo. Lakini tumwangalie Mourinho ambaye aliweza kutoka kwenye ushindani wa moja kwa moja. Mara ya mwisho alikuwa kwenye kikosi of course tukizungumzia labda cha Chelsea. Alivyochukua tu Premier League msimu uliofuata akawa amevurunda, wakamfukuza msimu mmoja baadaye anatambulishwa kwa kocha Manchester United. Alivyoenda Manchester United, nini ambacho alikifanya? Tuliona United wakicompete, wakasema kwamba msimu umeisha, tumechukua ubingwa, achilia mbali kushika nafasi ya pili wakati ule. Sawa, alifanikisha kuchukua UEFA Europa League. Katoka pale kaenda kwenye timu za level ile ile financial kwamba ako vizuri. Kaenda Spurs. Spurs ikaenda asilimia kubwa zaidi kikosi cha Spurs wale wachezaji alikuwa anawahitaji akiwa Manchester United, lakini alishindwa kwenda kudeliver pale. Kuna vitu vya kiufundi ambavyo kila mmoja ajaribu kuvitizama. Mourinho of course alifeli baadhi ya vitu. Lissu tutakuwa wazi. Mpira wa Mourinho wa sasa ni tofauti sana kwenye modern football. Ni mpira wake wa zamani sana. Jana sawa akashinda. Si scoreboard inawaridhisha kwamba akashinda. Mtafuteni takwimu. Mmecheki game?
Bana alipelekewa pumzi ya moto bwana Jose Mourinho.
Yes.
Mourinho alibanwa eh?
Pumzi ya moto.
Man of the match. Man of the match kwanza si ndio Chris Smalling man of the match.
Asio kubanwa. Yani Na una
Yani beki ndo man of the match, maana ukitaka kujua shughuli ilivyokuwa nzito. Na yule Rui Patricio yule.
so Rui Patricio goalkeeper.
Man of the match alikuwa ni Chris Smalling. Rui Patricio pia alifanya kazi kubwa.
Na Mpogole sio tu kupelekewa pumzi ya moto. Naamini hawa wachezaji wa AS Roma jana Hawakupata hata muda wa kuvua viatu, yaani walilala na viatu vyao kwa ile pumzi ambayo walipelekewa na hawa Feyenoord.
Sasa hizo ni issue tu ambazo zipo. Feyenoord anatoka wapi?
Uholanzi.
Uholanzi. Uholanzi ndani ya miaka 5, miaka tufanye miaka 10, si ndivyo? Wamefika fainali, wana timu yote imefika fainali?
No, ni Ajax tu alifika nusu.
Klabu level. Wakachukua ubingwa. Nusu ndo juzi hapa nani?
Ajax.
Wanamwadhibu sijui Madrid, sijui akina Juventus ya si ndo alifanya vizuri?
Naam.
Lakini kakosa nini? Kakosa mwendelezo. Sasa ukijaribu kufuatilia Lissu utanielewa kwa nini nazungumzia kwamba Mourinho ni old fashion coach, si kocha yule wa kisasa ambaye kimbinu atakuofa. Yaani mcheze mpira mzuri, mchukue kombe, mchukue alama tatu kwa wakati mmoja. Serie A Italy msimu unavyoanza, mechi nane za mwanzo alifanya vizuri sana. Alishinda, akadraw mechi chache sana, akaongoza msimamo. Walivyokuja watu ambao wanajua kucheza mpira mzuri na kutafuta matokeo tactical, walimshinda. Inter alikuja akagusa akakaa juu yao, Napoli akaja, AC Milan akaja, vita mpaka mwishoni ikani ya AC Milan na Inter Milan, AC Milan, Inter Milan, mpaka msimu unamalizika tunaona gepo, nafikiri ilikuwa ni alama karibu mbili mpaka tatu. AC Milan anachukua nini? Anachukua ubingwa. Lakini mtizame AS Roma. Kwa hiyo mimi nitasimamia pale pale Lissu. Naheshimu alichokifanya Jose Mourinho kwenye career ya football, lakini si kocha ambaye anaweza kaendana na mpira wa kisasa. Wachezaji wake wengi saizi dunia saizi wengi wanapoteana, yaani wale tu nipo tayari kupambania kwa ajili ya kocha, wengi saizi ni kiufundi sana, watadeliver, watafanya kitu kizuri. Timu yoyote kubwa inayodominate Europe, inayochukua ubingwa wowote ule wa ligi itacheza mpira mzuri, amini ninachokwambia. Itapata matokeo mazuri na ina uhakika pia kuwa na wachezaji wa kiwango. Amini hilo nakwambia. Man City sikachukua ubingwa wa EPL. Vipi mpira wake? Si ndivyo? Quality wachezaji alionao. Bayern Bundesliga, Real Madrid sio mpira mbovu nini afu ndio utasema kwamba utachukua ubingwa. Ni ngumu. Kwa hiyo ni kocha fulani mpira wa kulinda sana sasa hizi umeshakimbia, yani ushaachwa na yani ushaachwa. Atletico Madrid wamestruggle sana. Kuna mechi fulani akambadilika kwenye UEFA tukaona sasa kumbe wanaweza kucheza mpira mzuri na kupata matokeo mazuri. Lakini bado pale ndio hivyo. Kwa hiyo mpira wa kupaki basi Lissu sasa hizi kuna vitu vya kuvifanya vya kiufundi. Kwa hiyo Mourinho mimi bado nitasimamia pale pale. Ni kocha wa kizamani ambaye alipata mafanikio wakati ule, lakini mpira wa kisasa utaendelea kumhukumu na kina Klopp, Pep, sijui kina kuja kina Thomas Tuchel, akina nani wataibuka, atakuja atapita hata na kina nani, wakina Mikel Arteta watafanya vizuri sana, timu tukaona inacheza vizuri. Haitokuwa sawa kwenye mafanikio moja kwa moja kuchukua matokeo.